Mimi nawaambia vijana tuende polepole na msitumike kuharibu umoja wa mlima. Na mimi nasema yoyote tu anaona barabara ile tupo haiko sawa, arudi katika makutano ya barabara ili tuulizane maswali, lakini tusitumike na watu wako nje ya mlima ili hapa tuvurugike. Lazima tujue nguvu yetu ndio umoja wetu. Na mimi nasema wakati tunasema kule Nairobi wafanyabiashara wetu walipwe haki yao, wale wamefanya kazi na county council na serikali ya county ya Nairobi. Sisi hatusemi ukabila, tunasema watu wetu wana haki, wakifanya biashara wapewe haki zao. Watu wetu wana haki kama ni wakulima. Tunaona huko kwenye wakulima wa miwa wakiondolewa madeni ya zaidi ya 119 billion. Kwa hivyo hata watu wetu wakulima wetu wa kahawa tungeona pia na tungetaka kuona wakiondolewa pia madeni, ili hizo madeni pia iwapungukie, waweze wakipewa pesa zile zinaitwa share fund, wawe hawana madeni kama wale wengine. Alafu tukiangalia mambo ya hiyo finance bill, tusije tukawa ati tuko na watu tunafanya exemption ati gari ya kubeba miwa haitalipa kodi, lakini gari ya kubeba kahawa lazima ilipe kodi. Hiyo naibu wa rais, tunasema hiyo jama hatutaki. Kama ni kodi, kila mtu alipe kodi. Kama ukibeba miwa, unabeba miwa wakulima. Ukibeba kahawa, unabeba kahawa ya wakulima. Kwa hivyo tungetaka kuona usawa, na kukiwa na usawa tutasema mambo iko sawa. Usawa wetu, tukisema tulisaidia kuunda serikali, sisi tulisema tuko nyuma ya naibu wetu wa rais, na wakati tunaona mawe inarushwa kwake, sisi tunauliza swali, kwani amekosea nani? Na tungetaka kuona rais wa jamhuri akiwa wa kwanza kuambia vijana hao wanataka kuleta furuga furuga kidogo hapa, akiwaambia watulize boli na watulize boli. Kama hawatatuliza boli, tutakutana nao kisiasa katika mlima.